Rayvanny Vanny Boy ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimshambulia baada ya yeye mwenyewe kuweka wazi gharama ya pete ambayo ameivaa, lakini pia hereni pamoja na bracelet ama kile kidani ambacho amekiweka kwenye mkono. Sasa aliweka tu wazi bei ya vitu ambavyo amevivaa. Mfano hapa ameweka pete, anasema gharama yake ni milioni 6. Bracelet, kile kidani ambacho amevaa mkononi hapo, gharama yake ni shilingi milioni 8. Na earring ama hereni gharama yake ni shilingi milioni 7. Ukijumlisha hapa unapata jumla ya shilingi milioni 21 ambazo jamaa kaziweka tu kwenye vitu vidogo vidogo kama hivyo. Sasa watu inaonekana wakaanza kumshambulia Rayvanny. Nafikiri baada ya hii kitu akaamua kuja kuwajibu hapa. Ameandika, acheni kuwa wagumu kuelewa, hilo tangazo toka Uturuki na hizo ndo bei za bidhaa zao, kosa langu nini? Hakuishia hapo, sehemu nyingine ameandika, wasanii wako wengi Uturuki, kwa nini mimi tena Mtanzania? Fashion World, tangazo la kwanza la vidani nje ya TZ. Thanks Turkey for trusting Chui. So anawajibu hapa kwamba yeye amefanya kama tangazo tu na ameweka wazi hizo ndo bei za bidhaa zao. Inawezekana pengine hajalipa hii hela yeye kwa sababu amepewa dili ya tangazo, so anampa pia hivi kwa sababu yeye ni kama ambassador ama mtu ambaye anawatangazia vitu vyao, so wanampatia bure. Baada ya hapo kuna hela wanamlipa, anatangaza tangazo, au sio? So anawaambia watu, nafikiri wale wote ambao walianza kumwandama, kwa sababu nakumbuka ni siku chache tu zimepita, Rayvanny aliweka gharama ya koti ambalo amelinunua katika moja ya brands kubwa sana duniani, LV, Louis Vuitton. Koti ambalo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 63 za Kitanzania. Maneno pia yalikuwa mengi sana, kwa nini pengine usiwekeze hizo hela ukajenga hata nyumba? Mambo mengi unafahamu tena, wabongo wakishapata nafasi ya kuongea wataongea vitu vingi sana, na watu wanasahau kwamba Rayvanny ni msanii, au sio? Kwa hiyo ili aingize hela anapaswa atumie pesa pia kuitengeneza brand yake, kuipa thamani. Na ndio hivyo, kuipa thamani kwa maana ya kutengeneza nyimbo kali, kazi zake zote ziwe nzuri, lakini pia anavaaje, anaonekanaje, anaendesha gari gani, anaishi nyumba gani, ni vitu ambavyo kama msanii lazima uvizingatie. So ukivaa nguo za gharama, ukiendesha magari ya gharama na nini, ni sehemu pia ya kuikuza brand yako ipate heshima. So hata siku unavyo demand dola 100,000 labda kwenye show, lazima mtu aelewe kwamba okay, una deserve kutokana na maisha ambayo unaishi, matumizi yako na vitu vingine, au sio bwana? So hapa ameweka wazi na pia amewashukuru Uturuki kwa kuweza kumwamini kumpa tangazo hili la vidani. Ndio tangazo la kwanza anafanya nje ya TZ la masuala haya ya kutangaza vidani. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.